Kwanza kabisa naomba nianze kwa kushukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa inayofanya ya kuendeleza miundombinu ikiwemo ya barabara. Naomba nitoe shukrani zangu kwa kuwa tumeona Arusha inazidi kukua, tumeona barabara ya Tengeru mpaka Sakina kilomita 15, tumeona bypass ya ndani ya jiji la Arusha ambayo inaendelea kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kubwa kuliko yote, naomba nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa barabara ya Ngorongoro. Tumeona barabara ya lami ya kilomita 50 inayofika mpaka Waso ambayo ni kiwango cha lami ambayo itawasaidia sana kina mama wa Arusha katika kufanya biashara zao hasa Ngorongoro kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende moja kwa moja katika masuala mazima ya anga. Tumekuwa tukidhihakiwa na kupata aibu kuambiwa tunazidiwa na nchi ndogo kwa ajili ya ndege, lakini tumeona kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais kwa kutuletea ndege. Tumeona upande wa pili walikuwa wanasema shirika limekufa, likafufuliwa. Tumeletewa ndege, wakawa wanasema ndege hazijaja. Sasa hivi ndege zimekuja, wameingia wanasema kuna ufisadi katika manunuzi. Jamani, hivi hawa watu wanataka nini? Lakini sisi tunamwambia rais wetu afanye kazi, kwa sababu kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Vile vile tunajua kabisa mwanaume wa Kisukuma amewashika pabaya, na bado itakapofika mwaka 2020 wataendelea kulialia kwa Watanzania. Ndio hapo Watanzania wataamua watafata machozi au watamrudisha mwanaume wa Kisukuma amewashika pabaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba moja kwa moja nielekeze mchango wangu katika uwanja wa ndege wa Arusha. Bajeti iliyopita walisema watakarabati uwanja wa ndege wa Arusha kwa kuongeza sehemu ya kugeuzia ndege na ya kurukia, lakini mpaka sasa hivi bado haujaongezwa. Lakini tumesahau kuwa Arusha ni jiji la kitalii na watalii wengi wanatumia ndege zetu kwa ajili ya kuingia na kutokea Arusha. Kwa hiyo tumekuwa tukikosa mapato mengi kwa ajili ya watalii wetu ambao wanaanzia Dar au wanaanzia Kia huku kwa ajili ya watalii ambao wanaenda kwa ajili ya kanda ya kaskazini ikiwemo na Arusha. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri aniambie, kwenye bajeti mwaka jana kulikuwa kuna uwanja wa ndege wa Arusha, lakini sasa hivi sijaona kabisa.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana.